Baadhi ya wakulima walinunua salfa aina ya Bajuta katika baadhi ya maduka. Walipoenda kuipiga ile salfa wakakuta ile salfa ni feki, na wana ushahidi. Mkulima anakuja kabisa amebeba hiyo salfa, anakwambia DC, hii nimeinunua duka fulani, risiti hii hapa. Nilipoipiga inakatalia kwenye mashine. Anakwambia salfa ya Bajuta mimi nimeitumia kwa kipindi fulani, miaka hii haikatalii kwenye mashine. Nimeangalia na wenzangu, tumehitimisha hii sio salfa. Kwa hiyo wakulima walipofikisha tu yale malalamiko, maana malalamiko yalikuwa mawili, hilo la kwamba ile salfa sio, inaonekana ni vitu tu vimechanganywa. Malalamiko la pili ilikuwa baadhi ya wafanyabiashara kurusha bei ya salfa kutoka mfuko za 30,000 na kitu kwenda 50,000. Kwa hiyo tulipopokea zile taarifa, kama kawaida, kamati yetu ya ulinzi na usalama ikaamka na kufanya operation ya siku mbili mfululizo, usiku na mchana. Operation hii ilikamata takribani wafanyabiashara wanne, ikakamata na tani 70.9 za salfa ambazo tulizitilia mashaka. Tani 70.9 tulizitilia mashaka. Kwa hiyo baada ya kuzikamata hizi salfa tulizitilia mashaka zote, tukazikusanya kwenye eneo moja. Baada ya kuwa wataalamu wa TPRI wamefika, wametembelea yale maeneo ambayo wafanyabiashara hao wametunza hizo salfa, wakazihakiki, wakachukua sample mbele yao, alafu tukazihamisha kwa mujibu wa sheria. Wengine tulisikitika, walikuwa wanaishi na hizi salfa ndani ya nyumba. Yaani unaingia nyumbani kwa mtu saa 8 za usiku, unakuta sebule yake imejaa unga wa salfa, na yeye ndio anamaliza kuangalia TV na mkewe hapo, salfa zimejaa, wanapika chumba cha pili, salfa, unga wa salfa umejaa kila kona. Watu wa namna hii wala hawana muda mrefu wa kuishi. Sote tutakufa, lakini tufe vifo vyema ambavyo Mwenyezi Mungu amevipanga. Watu wa vyombo hawa mnaowaona wanaonisaidia wako hapa, wameapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Tunduru tutalinda maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kwa hiyo katibu tawala anaelekeza fedha zote chache ambazo zimekuja hapa zirudishwe wakulima kabla hawajaondoka hapa, aone hela zake. Zile ambazo ziko ndani ya mifumo mfanye hizo connection haraka. Wakulima nataka wazipate fedha zao zote leo, tumalizane na jambo hili. Kwa hiyo leo niliwaita kuwajulisha kwamba leo tumewakabidhi wananchi waliokuwa wamedhulumiwa shilingi milioni 7. Ndio tukio ambalo tumelifanya leo hapa.